Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea orodha ya nchi tano 10 na makombora 10 yenye spidi ya kwenda umbali mrefu zaidi duniani. Utafiti wa Felix 10 unasema namba 10 ni kombora la Shaheen 3 kutoka nchini Pakistan. Lina uwezo wa kwenda kilomita zaidi ya 2750. Adui mkubwa wa Pakistan ni India, na hivyo ilimfanya Pakistan kuwa na kombora lenye uwezo wa kwenda na kupiga popote India na Mashariki ya Kati. Eneo lote la Middle East au Mashariki ya Kati linaweza kupigwa na kombora la Shaheen 3. Namba 9 ni India na kombora lake linaloitwa Agni 5. Hili lina uwezo wa kwenda umbali wa mpaka kilomita 8,000. Akiwa amepokea teknolojia kutoka kwa Mrusi, Russia, India ana kombora ambalo linaweza kupiga popote Middle East, Southeast Asia na kiujumla na Far East Asia. Namba 8 ni Ufaransa, France. Kombora lake linaloitwa MI51 lina uwezo wa kwenda zaidi ya kilomita 10,000. Kwa kifupi, anaweza kupiga mpaka nje ya Europe, kupiga Afrika na Asia pia. Anaweza kupiga mpaka sehemu za North America. Namba 7, Israel. Kombora lake linaloitwa Jericho 3. Jericho 3 linaweza kwenda kilomita 11,500. Nchi ndogo lakini inaweza kupiga Europe, Asia, baadhi ya sehemu za Afrika, baadhi ya sehemu Amerika yote na baadhi ya sehemu za North America. Namba 6, United Kingdom, Uingereza. Kombora la Trident 2 lina uwezo wa renji kwenda umbali wa kilomita 12,000. Unaambiwa kombora hili lina uwezo kwa kifupi kupiga sehemu yoyote ya bara lolote la duniani. Bara lolote linaweza kupigwa mpaka Chile na Argentina, mpaka sehemu za Brazil. Kisha namba 5 ni Korea ya Kaskazini, North Korea. Kombora la Hwasong 15 lina uwezo wa kwenda kilomita 13,000. Ugomvi wake na Marekani ulimsababisha atengeneze kombora lenye uwezo wa kwenda mbali kuipiga Marekani yenyewe na visiwa vyake ikiwemo Hawaii na Alaska. Sababu ya uadui ndio iliyofanya atengeneze kombora kubwa zaidi. Namba 5, Marekani, USA. Kombora lake linaloitwa Minuteman 3 lina uwezo wa kwenda mbali zaidi ya kilomita 13,000. Ugomvi wake na mataifa mengi duniani ikiwemo Russia, China, India, Korea Kaskazini, lakini pia UK, Germany, ambao wote alikuwa na ugomvi nao hapo nyuma, ilisababisha atengeneze kombora inayoenda, na akiwa na military base sehemu nyingi zaidi, basi akalazimika kutengeneza kombora lenye uwezo wa kwenda sehemu nyingi zaidi za dunia. Namba 3, China. Kombora lake la DF5 au Dongfeng 5 lina uwezo wa kwenda kilomita kati ya 13,000 mpaka 15,000 range. Ugomvi wa China na Marekani, lakini pia ugomvi wa China na baadhi ya mataifa ya Afrika na Asia ikiwemo India, lakini pia ugomvi wa China na mataifa mengine ikiwemo Argentina, lakini pia Mexico na mataifa mengine ya Ulaya, Europe, imemsababisha aweze, lakini pia kwa kuhitaji kuwa superpower amehitaji kuwa na makombora hayo. Na funga kazi ni mbabe Russia, watoto wa Vladimir Putin. Kombora lake linaitwa R36. Hili bwana linaenda renji ya kilomita 16,000. Unaambiwa ni mfunga kazi, kilomita 16,000 umbali. Kwa kifupi, anaweza kupiga popote duniani, it can hit anywhere in the world. Hili ndio bomu funga kazi, na linagawanyika mbele na kupiga vichaneli vingi zaidi. Linapokaribia kuhiti target kilomita kama 100, linagawanyika kupiga pengi zaidi. Tuambie sasa, yupi mtabe kwa mtazamo wako na unasemaje? Don't forget to subscribe and like, then give us a comment. Follow us via www.jenafa.com and Jenafa Media social medias.